NAFSI SABA, NAFSI SABA, NAFSI SABA.
Wewe huna haki ya kutoa uhai wa mtu. Usiniharibie mipango yangu. Huyo ni mtu wangu.
NAFSI SABA, NAFSI SABA, NAFSI SABA.
Yaani bora ndivyo kuona mjomba. Maana mtoka nyumbani pale sijakukuta.
Umeongeza maji jikoni?
Hapana. Hivi mjomba, haya mambo yanaendelea katika hiki kijiji, wao husiki chochote?
Mimi sihusiki. Sihusiki kabisa. Tena hata mimi nashangaa kama vile wewe unavyoshangaa.
Mjomba, usinidharau. Naelewa fika wewe ni gwiji katika hiki kijiji. Inawezekanaje hausihusiki katika kitu chochote?
Unajua tu hapo ndo unaponikosea. Kuna majina ya ajabu ajabu ambayo mimi siyapendi, unapenda sana kuniita. Alafu inaonyesha sasa hivi hauna hata heshima wewe, si ndio? Nishakwambia mimi hata mimi pia nashangaa vile unavyoshangaa wewe. Sema kuna kitu nahisi hapa.
Unahisi nini?
Nahisi siku ile yule binti niliyokutana naye kule, siku ambayo nilikuwa nataka nimalize mchezo kwa Mkweche. Yule binti nahisi ndio mhusika wa haya matukio yote yanayotokea hapa kijijini.
Na kwa nini uhisi hivyo?
Sasa swali hilo hapo naomba uniache kwanza. Niendelee na uchunguzi wangu. Nitakapopata majibu nitakupa. Cha kufanya we nenda pale kwanza kaongeze mkaa, alafu angalia na maji yale. Ukiona yanakakama ongeza. Umetoka tangia asubuhi, saa hizi ndo nakuona. Yaani kila kitu nifanye mimi pale. Alafu jua likichwa utasikia anko, chakula vipi anko? Mtoto mzembe mzembe kweli.
Nini kinaendelea kwenye kijiji chetu? Kwa nini vifo hivi vyote? Kwa nini mume wangu? Kwa nini Oswald pia? Mganga alisema msababishaji ni mwanamke. Inamaanisha nini? Je, mume wangu alikuwa ananisaliti au kuna jambo kubwa zaidi? Mganga Cholo alitufukuza bila kusema ukweli. Kwa nini? Lakini mganga mwenye mkuu kuna kitu anakijua. Nina uhakika 100%. Lazima nitaujua ukweli.
NAFSI SABA.
Pomba mpenzi wangu, nimekumisi sana. Leo natamani kulala na wewe. Sogea tulale wote mpenzi wangu. Lakini hapa ni wapi?
Niliitwa kwa damu, si kwa jina, nikatumwa kwa namba, si kwa ndoto.
Kijo na Dajo, habari zenu?
Salama. Dada, samahani. Mimi unanijua?
Mimi nakufahamu. Kwa majina naitwa Sada. Natoka mjini. Mimi nilikuwa nakaa hapa kijijini, lakini nilipokuwa hapa kijijini watu walikuwa wananiita Zakia.
Bado sikumbuki.
Mimi nakufahamu. Wewe si unaitwa Kido Mchema?
Ndio.
Mamako si binti Dozo? Na babako anaitwa Bakari Mchawa? Na babu yako Mzee Manguru?
Ndio.
Nimekuja hapa kulipa fadhila. Babu yako alinitendea wema sana hapo zamani.
Ni kweli. Majina yote ulionitajia ni kwenye ukoo wangu. Lakini tu nikupe pole, kwa bahati mbaya babu yangu amefariki.
Amefariki? Lakini mama yupo?
Mama yupo.
Basi twende tu nikamsalimie.
Sawa. Acha nikupeleke. Lakini sitakukuta hapa.
Mimi nafikiri utanikuta. Naenda nyumbani mara moja. Ila baadaye tuonane, tuzungumzie juu ya kifo cha mume wa Mwasiti.
Sawa.
Niliitwa kwa damu, si kwa jina, nikatumwa kwa namba, si kwa ndoto. Uso wa msichana, moyo wa kivuli, nawezi kurudi nikishamaliza nafsi saba.
Taratibu bwana. Mwanachama. Eh? Hivi kuna cha kukutisha we kweli dunia hii? Mbona hujiamini? Nimekuona unapita pale nikasema ngoja kwanza nikazungumze na kijana wangu. Habari yako?
Salama.
Nimekuona unapita pale nikasema kwa vile anaenda kuchota maji, subiri nimfuate kule kule, nahisi mazingira haya hapa yako sahihi sisi kuzungumza. Maagizo yangu umeyapata?
Ujumbe gani?
Ina maana unataka kuniambia siku mbili tatu hizi hapa wewe haujaonana na Tula?
Ah, Tula nimekutana naye. Na ujumbe wake nafanyia kazi. Bado niko mbioni.
Sasa kwa nini mbioni? Kuna kitu gani kitakachokufanya wewe uingize tena kwenye mchakato jambo dogo hili? Kwa jinsi ninavyokuamini uwezo wako uliokuwa nao, sawa? Uhodari wako, swala dogo tu hili hapa nalo liingie kwenye mchakato. Sikia nikwambie. Mimi najua wewe unajua jinsi tunavyohangaika na Mkweche. Tunapambana usiku na mchana, bado hatujakaa, hatujaingia kwenye target yetu, sawa? Sasa wewe tunaamini ndio utatusaidia. Tena bila kusahau ukumbuke fadhila ambazo mimi nilizifanya kwako wewe. Umeelewa? Lakini pia mimi najua kuna nafasi unaitaka wewe. Usijisahaulishe. Mimi ndo ninaipambania ile nafasi ukae. Sasa kama madogo madogo kama hayo usiponisaidia mimi nikilegeza nguvu, ili ninakutegemea. Fanya uwezavyo. Wewe ndo mtu pekee wa kuweza kulitatua hili. Na wewe unajua kabisa chungu kiko jikoni, nyama yenyewe ndo ile. Umenielewa vizuri? Lifanyie kazi hili swala. Nakutegemea wewe. Kwa hivi ulivyo wewe hapa.
Nimekuelewa.
Hakwepi hapo. Limalize swala hilo.
Sasa.
Nakutegemea.
Niliitwa kwa damu, si kwa jina. Nikatumwa kwa namba, si kwa ndoto. Uso wa msichana, moyo wa kivuli, nawezi kurudi nikishamaliza. Nafsi saba, nafsi saba, mlio wao wananifuata.
Bwana mwenye mkuu. Vipi, mbona uko na haraka sana? Unaelekea wapi?
Wacha kurukutanta mantotele. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako,
Vipi, kuna shida?
ndiyo tatizo lipo. Mwenzako yuko wapi?
Kijo. Kijo ametoka na mgeni hapa, amemsindikiza kwa mama yake.
Huyo mgeni unayemzungumza ni wa kike ama wa kiume?
Ni wa kike.
Naomba unipeleke haraka sana, kwa sababu tayari nahisi kuna tatizo.
Twende.
Nafsi saba, mlio wao wananifuata, hata nikiki.
Baada ya pilikapilika za mchana kutwa jioni, unahitaji kuifanya akili ikae kijanja, na Tairi Pub ndiyo kiwanja pekee kinachokupa unachotaka. Karibu Tairi Pub ujipatie vinywaji aina zote. Tuna ukumbi mzuri kwa ajili ya sherehe mbalimbali, bila kusahau tuna wahudumu watiifu na wanajua kutoa huduma zote. Hapa usafi wa mazingira umezingatiwa. Baa inakuwa wazi kila siku za Jumatatu hadi Alhamisi kuanzia saa 3:30 hadi saa 6 usiku. Ijumaa na Jumapili ni saa 3:30 hadi majogoo, yani ni night club.
Écoutez, Papa Falcone. Yambalo yo yaka na Bible.
Baa inapatikana na Michiga Ruangwa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 96 93 68 Au 0623 25 50 32. Tairi Pabu ni baba rao, wote mnakaribishwa.
NAFSI SABA, NAFSI SABA.